Nimekuja hapa niongee nanyi kwa sababu mpo wakuu wa idara, sikuona nafasi kule ya kusema. Nilipowaapisha wakuu wa wilaya, niliwaambia swala moja linaitwa mkuu, manake M ya kwanza mapato, kwamba nendeni mkasimamie mapato. Kwa hiyo katika ziara hii, kila nikimaliza ziara nitaongea na watumishi na wakuu wa idara kuwakumbusha kwamba mkoa wa Dar es Salaam ni mkoa mkubwa, unategemewa kiuchumi, unategemewa kwa maana ya kukusanya mapato mengi ya serikali. Kwa hiyo hiyo iendelee kuwa ajenda yetu kubwa, tukusanye mapato na yadhibitiwe. Na hili nalisema hapa kwa maana ya mkoa mzima wa Dar es Salaam, si kwa maana Ubungo wamelegea, lakini nawakumbusha ni ajenda yetu kubwa. Mkoa wa Dar es Salaam mimi nasema ndo New York, Washington, Dodoma. Hili ndo jiji la kibiashara. 70% ya pato la taifa linatokana na mkoa wa Dar es Salaam. Uwekezaji na biashara ziko Dar es Salaam. Kwa hiyo hata mapato ya halmashauri unatazamwa mkoa wa Dar es Salaam. Zitashindana huko halmashauri, lakini iko moja tu ikitokea pale Ilala, ni nchi nzima. Kwa hiyo ningeomba iwe ajenda kusimamia mapato. Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Rais anautazama kama mkoa ambao unaweza ukajitegemea kufanya miradi mingi ya maendeleo kupitia mapato yake. Na sasa hivi kumewekwa 70%, 10% TARURA, 10% mikopo, nini. Kwa hiyo na sisi katika bajeti ya mwaka huu tumejipambanua, tumeongeza 17%. Wakati halmashauri zingine huko sijasema labda zinaweza kuwa zinaogopa ogopa, sisi tumejipambanua, tunaongeza 17% ya mapato. Piga makofi kwa mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu nyie ndio mnaofanya hiyo kazi. Sasa tutayapataje hayo mapato? Ni kubanana kusimamia mapato. Mchumi yupo hapa? Mchumi tunakutegemea katika wilaya manispaa hii, usimamie mapato. Posti zako zinafanya kazi zote zote. Natangaza rasmi kwa mkoa huu, kwa kuwa wakuu wa wilaya ni viongozi wasimamizi wa shughuli zote za maendeleo, hawezi kuwa kisiwa cha kutokuelewa mapato ya manispaa hii. Nataka kwa mkuu wa wilaya mtengeneze mfumo azisome posti zote, unaziona kila ofisi ya mkuu wa wilaya, kila ofisi ya mkuu wa, asijue mkurugenzi tu na mchumi wake. Mkuu wa wilaya akikaa aone pale ile imelala ile pale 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 pale, ili kuondoa visingizio vingine vingine. Unaambia hapa haifanyi kazi, imeharibika, sisi tunawasiliana na TAMISEMI. Nataka mimi taarifa hiyo nipate kupitia kwa mkuu wa wilaya. Msimtenge na dasi, wewe ndio kiungo kati ya DC na mkurugenzi. Naamini rasi naye atakuwa anajua, maana yake na mimi najua. Tubanane huko. Hizi posi hizi, yani ni bora mtu yani umbadilishie cheo Lakini usimnyang'anye posi. Analia. Unaliaje wewe? Umeambiwa tu endelea na majukumu yako. Wewe ulikuwa mtendaji wa mtaa, tuachie hiyo. Unalia, unagaragara, kuna nini? Sasa kila mmoja atimize majukumu yake. Ukipewa jukumu lifanye vizuri kwa uadilifu. Swala la mapato dasi kule kwenu mnasema halina muhani, eh? Muhali, eh? Halina muhali, kuchekeana, kuvumiliana wala nini, kuoneana aibu. Tukusanye mapato. Mkoa wetu unategemewa, tuna uwezo wa kufanya mambo makubwa kupitia 70% ya shughuli za maendeleo. Hilo niliona. Kwa hiyo hapa muondoke kwamba mkuu wa mkoa amesisitiza mapato na anataka wakuu wa wilaya waone moja kwa moja ukusanyaji wa mapato kwenye ofisi yake, aone posti zinavyofanya fedha. Waziri mkuu aliagiza, na yeye aliagizwa na Mheshimiwa Rais. Nyie watendaji, kila eneo lina kiongozi wake. Mkoa wa Dar es Salaam kiongozi ni mkuu wa mkoa, wilayani ni mkuu wa wilaya. Hii tabia ya baadhi ya watendaji, hela zinaingia, mkuu wa wilaya hajui, zinaambiwa zimekuja kwa shughuli fulani. Kwa hiyo kila mkurugenzi hela inapoingia, kama ambavyo mimi mkoani hela ikiingia lazima niambie kuna hela moja, mbili, tatu zimekuja. Ndio maana nao uwezo wa kupanga ziara, naenda hapa, naenda hapa, naenda hapa, kwa sababu nazo taarifa zote. Kwa hiyo si vizuri kwa mtendaji mkuu wa idara kukaa na hela bila mkuu wa wilaya kujua. Mkuu wa wilaya akijua, mkuu wa mkoa akijua, sisi ni makamisa pia wa siasa. Sisi ndio viongozi wa shughuli za serikali kutoa msukumo wa uongozi katika miradi hiyo. Kwa hiyo nisingependa miradi isinzie katika mkoa wa Dar es Salaam. Fedha zikifika, wakuu wa wilaya wazijue, mkeka wote wapeni. Na taasisi zingine, TANESCO, TANROADS, TARURA, DAWASA, katika maeneo mnaotekeleza mna mameneja wenu, wapeni wakuu wa wilaya miradi hiyo waijue, kama ambavyo wananipa mimi mkoani. Kwa hiyo msisitizo, tunataka miradi ya maendeleo itekelezwe kwa kasi, hakuna ucheleweshaji, kusiwepo na urasimu. Tunao ahadi ya kuwaletea wananchi maendeleo. Hatutokuwa na muda huo wa wewe mtendaji, sisi tufike waambia, unajua pale tulikwamishwa na DMO, pale tulikwamishwa na afisa manunuzi. Haupo kwenye jukwaa hilo, kuna watu wa kujibu. Kwa hiyo niwaombe sana, fedha za maendeleo ziende.
Let it go, can't nobody go.